Naambiwa kwamba hakuna baya ambalo linakosa wema. Karibu tena kwenye Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori kibao yanakuwa yana make headline kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Bwana, leo tunafahamu ni siku ya anniversary, yani kwamba leo ndugu yetu Masanja mkandamizaji anatimiza miaka 5 katika ndoa yake toka amefunga ndoa na bidada Monica. So Masanja leo ni anatimiza miaka 5 akiwa ndani ya ndoa na ameweza kumfanyia surprise ya aina yake mke wake huyo, wengi tunamuita kama mama mchungaji. Tunafahamu sasa hivi Masanja anajishughulisha na masuala ya uchungaji na masuala ya kiroho zaidi, tofauti na zamani ambapo tulikuwa tukimshuhudia Masanja akiwa ni mchekeshaji. Huko nyuma way back kidogo alikuwepo kwenye kundi la The Comedy hapa na ambalo lilikuwa linaundwa na watu takriban kama 6, yani Joti, Mpoki, Masanja, Mark Legan, Vengu na pamoja na Wakuvanga. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanaliunda hili kundi la The Comedy, na baada ya kundi kuvunjika tukaona kila mtu anaendelea na mbinge zake zingine, na Masanja akaamua kujikita katika mbinge za uchungaji. Akaona bwana, huku mimi nimeamua kumrudia Mungu wangu na nahisi huku ndio kutakuwa njia yangu sahihi, toka ameachana na hizo mbinge za kuwa mchekeshaji. Sasa unaambiwa Masanja aliweza kuposti video clip ambayo ikimuonesha ameweza kumzawadia gari mke wake huyo kipenzi na kumpelekea kanisani kwao, ambapo mke wake mara nyingi huwa anakuwepo sehemu hiyo ya kanisani. Kwa hiyo hebu tuitazame hiyo video clip ambayo Masanja aliweza kumfanyia surprise mke wake ndani ya miaka hii 5 ya ndoa walodumu wote pamoja mpaka hivi sasa. Bana, hiyo ndo video ambayo Masanja aliweza kutupostia kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha kwamba anakwenda kumfanyia surprise mke wake baada ya kutimiza miaka 5 katika ndoa. Na kama ulivyoona, Masanja ameweza kumnunulia mke wake gari, na bado hatujajua hii gari inasimama bei gani na vitu kama hizo, ila alivyoposti hiyo video clip ambayo alikuwa anaenda kumfanyia surprise mke wake, aliweza kusindikiza ama kuambatanisha na maneno. Masanja aliandika hivi: Happy anniversary msukuma wangu, umekuwa mke bora, mama mzuri wa watoto wetu, mshauri, msaidizi, mshikaji, mwana na mengine kibao. Na kupenda, natamani ningefanya makubwa zaidi, lakini kwa mdada wa Mungu nimekununulia usafiri huu. Afa katagi hashtag Mungu kwetu ni kimbilio, hashtag peace ya askofu, hashtag mpende mkeo. Kwa hiyo bwana, peace ya askofu bwana imeweza kupatiwa ndinga. Kama unavyoona hiyo gari bado hatujafahamu ni gari gani, na imesimama bei gani na vitu kama hizo. Nimejaribu kumtafuta mchungaji kwenye simu yake, lakini kwamba ameonekana kwamba mchungaji yuko busy sana kupita maelezo, ila nitafanya jitihada zangu zote za kuweza kumtafuta mchungaji ili mradi aweze kufunguka mengi sana kuhusiana na pisi ya askofu. Kuna nini ambacho kinachoendelea? Je, ni za Masanja ameona kwamba gari ni bora sana kwenye Kwa zawadi ambayo ameitoa kwa mke wake, ama ni aje, ama kuna zawadi zaidi ya hii ambayo ameweza kumzawadia mke wake? Yeye mwenyewe anaita peace ya askofu. Kwa hiyo wewe msikizi wangu ambaye ulikuwa unanisikiliza, unalipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube. Lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia. On the MSC, I'm God the Name. Vida Mswahili kule Instagram napatikana hivyo, lakini ukiniita mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini inakuwa vyedi zaidi ama nini? Ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trendi kuanzia Instagram, Facebook, Twitter mpaka kitani. Good day.